Of course tunafahamu kwamba Harmonize ana mashabiki wengi sana, na kama wewe ni mmoja wa shabiki wa Harmonize, dondosha comment yako hapo chini uniambie kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwake, lakini pia huenda kuna vitu ambavyo huvipendi, na kama vipo basi unaweza ukanieleza hapo kupitia sehemu ya comment, kwa sababu Harmonize bwana sasa hivi amekuwa na mashabiki wengi sana, mpaka manabii nao wanamshabikia Harmonize. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo ameendelea kufanya vizuri kwenye kazi yake ya muziki. Ni jambo la kustajabisha kuona mtu wa Mungu Nabii Joe David naye pia anakubali nyimbo za Harmonize na anasema kabisa kwamba waziwazi mbele ya waumini wake Harmonize anaimba vizuri, ni nyimbo ambayo haina matusi. Na kwangu mimi pia naweza nikampongeza kwa sababu ameweza kuwaonyesha njia nyingine wasanii kwamba wanaweza wakafanya kazi bila kutamka maneno ambayo sio mazuri. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kitu gani hasa kinakufurahisha kutoka kwa Harmonize, au sio bana? Sasa tunafahamu kwamba Harmonize atakuwa na show Mwanza, na ni moja kati ya show ambayo itawakutanisha yeye pamoja na mashabiki zake, lakini maswali mengi yamekuwa ni kuhusiana na performance ambazo atazifanya hapo Mwanza, na kitu ambacho wengi pia wanajiuliza ni kwa sababu tunafahamu mtu wa Mwanza Mwanza H Baba naye atakuwepo. Ni mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiulizwa na mashabiki wangu kupitia sehemu ya comment, na sisi tukaona tukusogezee hii update ambayo mpaka sasa hivi bado ni ya moto kabisa. Harmonize ametua Mwanza, na baada ya kutua, jinsi ambavyo ameweza kupokelewa, video ambazo nimekuwekea hapo mwanzoni, unaweza kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wanaenjoy kutizama kile ambacho Harmonize anakifanya, na wameweza kufurahi sana kumuona Konde Boy akiwa hapo Mwanza, na of course ataweza kuwaburudisha mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia. Na kikubwa ambacho natakiwa kufahamu mpaka sasa hivi, Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ana mashabiki mbalimbali, ukizingatia ametoa nyimbo ambayo ina maudhui ya dini, lakini pia baada ya kuimba nyimbo ambayo ni ya kuelimisha tu, ila ilikuwa haina matusi na vitu kama hivyo. Mwaka Wangu, moja kati ya nyimbo ambayo nafikiri kila mmoja imekuwa ikimgusa katika namna moja ama nyingine. Ndio maana nimekwambia hapo paka manabii wanasikiliza na wanaelewa kile ambacho Harmonize anakiimba, ingawa tumekuwa tukisikia huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akihusishwa na mambo mbalimbali, lakini pia amekuwa akitumia symbol ambayo inaonyesha kwamba anatumia bangi na vitu kama hivyo, naelewa. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakihoji sana kuhusiana na kile ambacho amekuwa akifanya. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba ukiitwa bwana itika, alafu kile ambacho kitaenda kutokea huko ndio unaweza ukakikubali au ukakikataa. Kwa hiyo usifate matendo ya mtu. Kama Harmonize ameimba mistari mizuri kwenye nyimbo yake na imeweza kuwagusa paka manabii, kwa hiyo unaweza pia na wewe ukaenda kanisani, ingawa unasikia yule pastor au nabii au mchungaji ana matendo ya kiovu, ila sikiliza neno lake, alafu hayo mambo mengine mwachie Mungu, kwa sababu yeye ndio mweza yote na yeye ndio ambaye anaweza akafanya jambo lolote hapo siku ya mwisho ambayo watu wengi tunaisubiri. Na kiukweli Harmonize ameweza kufanikiwa kwa hilo, kwa sababu pamoja na watu kucomplain kutumia symbol mbalimbali ambazo sio nzuri, ambazo kidini lakini pia kimaadili sometimes ya Kitanzania zinakuwa zinawakata watu mbalimbali ambao wako smart na vitu kama hivyo, yeye ameendelea kufanya kazi yake ya muziki, na ndio maana tumeona imepenya mpaka kwenye sehemu mbalimbali za dini. Mapokezi ya Harmonize yamekuwa tofauti kidogo, kwa sababu ni show ambayo huenda itakuwa ni show kabambe kwake na kwa mashabiki wengi ambao wanamfuatilia, lakini pia ni show ambayo anaenda kufanya warm up sasa, kwa sababu tunafahamu Dar es Salaam mwezi wa 3 tarehe 5 atakuwa na show kubwa, show ambayo ye mwenyewe nafikiri ameitamani sana na anaisubiri kwa hamu, kwa sababu ni kipindi kirefu sana hajafanya show, lakini pia ni show ambayo itawakutanisha na wasanii mbalimbali, lakini pia ni show ambayo itadumu ndani ya siku 3. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini pia wakazi wa mikoa mbalimbali nao pia wanaweza wakajongea wakasogea karibu ili kuja kuenjoy kile ambacho Harmonize amewaandalia kupitia show yake ya Afro Carnival. Umeelewa bana? Moja kati ya show ambayo aliitangaza muda mrefu sana kipindi cha mwaka jana, lakini imekuja kufanyika mwaka huu, na ni show ambayo yeye anasema ataimba muda mrefu, ataimba nyimbo kuanzia nyimbo ambazo alikuwa kipindi ambacho alikuwa kwa chini ya lebo ya Wasafi, lakini pia ataimba nyimbo ambazo Ametoka Wasafi na ataimba nyimbo ambazo amefungua lebo yake. Kwa hiyo ataimba nyimbo nyingi sana, tunafahamu ana nyimbo nyingi sana ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, lakini pia album aliachia album ambayo pia na yenyewe ilifanya vizuri sana, na kiukweli ni mmoja kati ya wasanii ambaye mpaka sasa hivi ana album mbili, moja aliachia akiwa Marekani, lakini nyingine aliachia akiwa hapa Tanzania na watu wengi wakahudhuria na kiukweli ilifana sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo tumejaribu kuzungumza ule undani wa Harmonize, pamoja na kwamba tunaona mashabiki jinsi ambavyo wanamzonga, mashabiki ambavyo wanamkubali, mashabiki ambavyo wanakuwa wanakimbizana wakiona Harmonize yuko sehemu fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa kwamba ni msanii ambaye mpaka sasa hivi amekuwa akifuatiliwa sana na anafuatiliwa pia na watu wengi, pia wanakubali kile ambacho anakifanya Harmonize. Ndio maana nikakwambia hapo mwanzoni, unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment unamkubali Harmonize kwa aina gani, kwa sababu kuna wengine wanakubali vile anavyokohoa, kuna wengine wanakubali vile anavyoimba, na kuna wengine wanakubali jinsi ambavyo anaonekana, si ndio bana? Kwa kila mmoja anakuwa na kile ambacho anavutiwa nacho. Sasa ukipitia mambo mbalimbali ambayo ameshayafanya Harmonize, ni mambo mengi sana ambayo yanaweza akawafanya pia watu wengi wakatamani kuingia kwenye kazi ya muziki, lakini safari yake ilikuwa ni ndefu sana, kwa sababu tunakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anasimulia hustling zake mpaka kufika kwenye lebo ya Wasafi, kuaminiwa na Diamond Platnumz. Aliweza kufanya mambo mengi sana, kwa sababu alipita pia kwenye BSS na akaweza kukataliwa na kuonekana hawezi kuimba, lakini baada ya hapo Harmonize akaendelea kupambana na akafika mbali zaidi, kwa sababu alikutana na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akampa nafasi, na hiyo nafasi akaitumia vizuri, na baada ya kuitumia vizuri akaamua sasa kuondoka na kufanya kazi zake mwenyewe, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza anatamba na lebo yake ambayo inafahamika kama Konde Gang, moja kati ya lebo ambayo mpaka sasa hivi kiukweli ina wasanii ambao wanafanya vizuri, Killy, Cheed, Ibra pamoja na Angela, ingawa tunafahamu Country Wizzy ameweza kujiondoa. Kwa hiyo kiukweli ni anastahili pia kupongezwa kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu ni kijana ambaye mpambanaji, na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema hatumpendi Harmonize lakini ni mpambanaji. Harmonize kazingua kitu fulani lakini ni mpambanaji. Kwa hiyo kuwepo kwa kitu kama hicho ambacho watu wanaweza kuweka lakini, basi kinaweza kikampa nafasi ya kuendelea kupambana. Ndio maana kuna watu wanasema Diamond Platnumz amemnyonya Harmonize lakini kamtoa. Kwa hiyo hiyo lakini ndio inampongeza yeye, ndio jambo kubwa ambalo linaweza likamfanya yeye akaendelea kupambana zaidi, kwa sababu watu wanafahamu kuna kitu ambacho alikifanya na kuna kitu ambacho ameacha alama. So hayo ndio mapokezi ya Harmonize akiwa Mwanza. Nafikiri nitakupa show nzima ambayo ataifanya leo Mwanza. So subscribe, lakini pia endelea kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, huko tutakuwa tunakupa update mbalimbali kuhusiana na show nzima ya Harmonize hapa Mwanza.